Haleluya. Wana wa Mungu, wana na binti za Mungu, kwa mara nyingine tena leo ninawaletea somo lingine, nami ni Mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu Mwenye Nguvu Ajibuye. Na leo ningependa kuwaletea somo linalozungumza habari ya ubatizo. Ubatizo. Na pengine ungependa kujua kwamba nataka kuzungumza nini kwa habari ya ubatizo vizuri, lakini kabla hatujaanza, pengine tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu sura ya 28 ule mstari wa 19 mpaka 20. Basi maneno ya Mungu katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20, na anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Basi maneno hayo nimeona yatutangulie tunapojielekeza kujifunza habari hii ya ubatizo. Na leo ninachotaka kukisisitiza ni hali ambayo inajitokeza kwenye makanisa siku za leo. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wengi mtakuwa mashahidi kwamba yapo makanisa ambayo siku hizi hauwezi kuona zile shughuli pilikapilika za ubatizo zikiendelea au zikifanyika pengine hata kwa miaka kadhaa au pengine kwa mwaka mzima au kwa miaka kadhaa. Unakuta kwamba hakuna ubatizo ambao umefanyika. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo, kama tulivyosema hapo, wakati alipokuwa akiondoka hapa duniani, aliagiza kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ubatizo ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, sio takwa la mtu au pengine ni hiari. Hatuna hiari katika swala la ubatizo. Kwa hiyo wote tunapaswa kubatizwa. Sasa unakuta kwamba siku hizi watu wamehubiriwa Injili, au tuseme viongozi wa dini wamehubiri Injili, wachungaji wamehubiri Injili, wainjilisti, walimu, na watu wamejiunga katika makanisa yale wanayoyaongoza. Lakini suala la ubatizo utashangaa kuona halifanyiki. Yaani wale watu wapya walioamua kujiunga na Ukristo na kujiunga na kuishika imani ya Ukristo hawapati fursa ya kubatizwa. Kwa hivyo ubatizo haufanyiki. Sasa unaweza kujiuliza, Mkristo anaweza kuwa Mkristo kwa namna gani ikiwa hajabatizwa? Kwa hivyo unaweza kuona kwamba pengine kusudi la hawa waliohubiri au hawa waliofundisha watu mpaka wakaamini pengine lilikuwa jingine, na ndio maana hawaoni haja ya kulitimiza hili neno la Mungu kwamba wawabatize wale watu. Lakini agizo la Kristo linataka kwamba watu wakishaamini wabatizwe. Basi mimi ningependa kuwakumbusha viongozi na wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii na walimu kwamba mnapowafundisha watu au watu wakija kujitambulisha kwenu kwamba wamelisikia neno la Mungu na wao wametamani kujiunga na kanisa, basi kumbukeni kuwauliza, umewahi kubatizwa? Umebatizwa? Na kama mtu hajabatizwa, basi ni muhimu kwamba akabatizwa, kwa sababu ubatizo ni sehemu ya Ukristo wa mtu. Ukristo unaanza baada ya ubatizo. Kwa hivyo mtu anapaswa kubatizwa. Lakini niwatahadharishe wale ambao hawakubatizwa na wao walihubiriwa Injili na wakaamini lakini hawajabatizwa, kwamba pengine malengo ya viongozi waliowafundisha hayakuwa pengine kuwaleta kwa Kristo, pengine ilikuwa ni kulifanya kundi kwa ajili ya jambo jingine. Lakini kama lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kuwaleta kwa Kristo, basi kuna takwa la ubatizo, ni lazima uende ukabatizwe.
Sasa mimi lengo sitaki kuzungumzia kwamba ubatizo sahihi ni ubatizo wa namna gani. Hiyo sio mada yangu ya leo. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ubatizwe, ubatizwe kwenye kanisa hilo ambalo wewe unahudhuria ibada. Kama hukubatizwa basi himiza jambo hilo. Na wapo nimeona baadhi ya makanisa mengine, kwa kutoa mfano, wakati nikitembea pale Iringa niliona watu wakishuka kutoka kwenye mji ule wa Iringa ambao uko juu pale mlimani, wakishuka kwenda kwenye mto Ruaha kwa ajili ya kufundishwa, amini, kwa ajili ya kubatizwa. Na walibatizwa na jambo hilo likawa limefanyika, na walibatizwa katika mto Ruaha. Sasa makanisa mengine sikuona kwamba jambo hilo linafanyika. Kwa hivyo anyway, pengine hata visima unakuta kanisani vya kubatizia hakuna. Kwa hivyo ni vema kwamba viongozi wa injilisti, walimu, wachungaji, kumbukeni kwamba mnapaswa kuwabatiza watu. Lakini kama lengo lako lilikuwa ni lingine, basi utaendelea kutobatiza watu. Lakini kama lengo lako ni kuwaleta watu kwa Kristo, mtu akiamini anapaswa kubatizwa. Na mimi sizungumzii ule ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe humbatiza mtu, ambapo mtu hujazwa na Roho Mtakatifu. Lakini ubatizo ninaozungumzia hapa ni ule ubatizo wa maji. Ni ubatizo wa maji ambao unahusu mwili huu. Kwa hivyo ndugu zangu, ningependa kuwakumbusha kwamba hakikisheni kwamba wale mliowahubiria wanabatizwa, na ninyi mliofundishwa neno la Mungu mkaamini, basi kumbukeni kwamba mnapaswa kubatizwa. Kumbukeni neno hilo kwa sababu ni agizo la Yesu Kristo, na hata Yesu mwenyewe Kristo alibatizwa. Na Jehova Mungu awabariki.